Hey, mambo vipi watu wangu wa nguvu, mambo inazidi kuchemka tena kabisa. Kama kawaida, kama hujasubscribe, naomba tu usubscribe pale, alafu itakuwa safi tena sana. Tunaanzia wapi? Tunaanzia pale nyumbani. Leo tunamwona Kate. Kate leo amekuwa mzuri sana kwa kijana, hatujui ni nini. Anyway, so tunaona pale anaambia kijana, kumbuka Kate alibaki na mtoto pale baada ya kila mtu kwenda, mzee kwenda hospitali, alafu Neema na Mark na Jojo kwenda pale police station kuandika statement pale polisi. So tunaona Kate anaambia mtoi amemletea juice pale, akaambia baba kunywa hizi juice, amemletea na vitu fulani hapo pale kidogo, scones pale, akaambia kula baba. Mtoto akasema hapana, sitaki kuguza kitu. Uncle Mark alisema nishike tu hii sword nisiachilie kwa sababu nafaa kukuprotect, so sitaki kuachilia. Akamwambia ni sawa, ni najua unaniprotect but unaweza shika na hii mkono ingine, alafu hii mkono ingine ufanye nini, uendelee kukula. Akamwambia hapana, akamwambia hapana, nataka kufanya nini, nataka tu kukuchunga. Akamwambia ni sawa, but unaweza kula na mkono moja mmoja kama imeshika. So akamuingiza box akakubali. So mtoi akakubali. So na kutoa pale mtoi akaendelea kukula pale na kutoa pale na kupeleka pale police station. So pale police station tunaona yule askari mmoja anatoa mabusu wote nje na kuambia Neema, hebu niambie ni nani hapa alikuwa anawadhulumu. So Neema akaona jamaa mmoja pale akasema ni yule jamaa. Ha, yule jamaa ndiye mimi namjua, wengine siwajui. So George akasema wajui vipi? Hujui huyu mama? Hmm? Kuna huyu mama alikuwa pale pia, alikuwa ameshika mwenye alikuwa mbele mbele pale. Akamwambia na hujui huyu mama, huyu mama pia alikuwa hapo. Hmm? Na yeye ndiye alikuwa anasukuma watu sana. Hmm? Polisi akamwambia msichana, time yako ikifika utasema watu wenye wewe unajua. Sawa sawa. So akataja jamaa mmoja akachukuliwa akawekwa ndani. So Neema akaulizwa na hao wengine kuna mwenye unamjua? Akasema mimi siwezi tambua wengine. George akamuuliza madhe, uko sure? Kwani huwezi ona hao watu? Haya, akasema mimi siwezi kumbuka kila mtu mwenye alifanya nini, mwenye alikuwa hapo. So akasema msichana time yake. Akasema kwanza yule kijana pale mwisho, namjua kabisa, huyo ndiye alikuwa ananishika, anasema sijui ati mamangu achapwe sijui nini nini. Huyo mama pale mshosho, huyo mama pia naye alikuwa pale dadi. So polisi wakachukua watu wote wakaweka ndani pale, wakasema mwingieni watu wako ndani, ninyi wote ni mabusu hapa. So kutoka pale tunaingia pale ndani kwa OB sasa pale. Sasa wakiendelea kukaa pale, polisi mmoja akaleta file fulani, akasema nataka uchunguze hii file. Akamwambia kwa masikio kitu pale. So kidogo wakati Mark anaambia afisa, mimi sisi tunaweza enda, kila kitu siko sawa. Akamwambia hawezi enda, kuna mtu alikuja akaripoti hapa kwamba wewe ulimdhulumu. Akauliza nani? Akauliza kuna mama alikuwa ameandika Neema na wewe ulienda ukapiga mzee wake. Unakubali makosa? Akasema ya, nakubali makosa. Ya. Na nakubali makosa kwa sababu alikuwa anadhulumiwa huyu Neema. Alikuwa anadhulumiwa na huyo mzee, nataka akuje hapa, akuje tudili naye hapa hapa hapa. Huyo askari akamwambia usiongee hivyo, unajua hii ni ofisi yangu, usiongee ongee hivyo, hii ni ofisi yangu sijui. Akamwambia anataka yule jamaa kuja hapa tufanye hii maneno hapa akiwa. Akasema hapana. Neema sasa anaanza kuogopa, anasema hapana. Akamwambia hapana, Neema huyu hakuwa anataka kuripoti hiyo kesi, but sasa mimi nataka kuileta sasa official. Pigia huyo jamaa simu. So ofisa akapigia ule mzee simu, akamwambia ile report ulileta hapa, Mark yuko hapa na tuko na yeye na anataka kuja hapa na pia yeye anaku accuse kitu yenye ulifanyia nani Neema. So huyo jamaa akasema hapana, ana withdraw charges. Ame withdraw charges, yeye pia alifosiwa na nani? Na bibi yake. Yule jamaa mwenye alikuwa anaswali, alikuwa anadhulumu nani? Neema. Akasema pia na withdraw your charges. So askari akamwambia, so ule mzee amesema ana withdraw charges, unakubali? Akasema Mark hakuwa anataka hivyo, akauliza mbona ame withdraw? So because Neema ndio mtu mwenye alikuwa mwenye kesi, afisa akauliza Neema, utafile case kuhusu huyo msemo utaachana naye? Neema akasema wachana nayo. Hiyo wachana tu nayo, haina mambo mengi. So George anajaribu kumwambia na hao watu wenye tumewaleta hapa kesi yao itakuwaje? Afisa akasema hapana, hao tutadili nao mpaka wataongea wenyewe, watasema ni nini ilikuwa inawasumbua. So Neema akauliza, so unamaanisha tukitoka hapa tuko sawa, tuko fresh, hakuna mtu atakuja kutusumbua tena? Akasema nyinyi mko sawa, hakuna mtu atakuja kuwasumbua tena. Na kutoa pale kidogo na kupeleka kwa Isabel. Isabel alikuwa amekaa pale anahurumisha tu vile ameona vitu vimetendeka. So Sharon akuja akampata akamwambia, hey, mama kanisa, naona unatuombea mashida zetu. Naona unatuombea tu. So Isabel akamwambia, sasa unaona kitu ulifanya kitu mzuri kwa kila kitu ulifanya.
Unaona ni kama ulifanya kitu mzuri sana. So nakutoa pale na kurudisha pale kwa nyumba. Sasa pale kwa nyumba Kate amekaa na mtoi akaamua sasa akaambia mtoi, nataka kupigia story. Mtoto akasema ya anapenda story. So akasema nataka kupigia story moja ya kijana mmoja, ya msichana mmoja alitoka kwa familia tajiri na kijana mmoja. So huyu kijana na huyu msichana walikuwa wanapendana. Na walikuwa wanapendana mpaka mtoto akauliza, huyu kijana alikuwa anaitwa nani? Kumbe sasa anampigia story yake, akamwambia kijana anaitwa Tom. Akamwambia na msichana, msichana nitakwambia. So akamwambia huyu kijana huyu msichana walikuwa wanapendana sana. Na vile walikuwa wanapendana sana mpaka karibu walitaka kuoana. Okay, kwa nini kuoana? Akamwambia sasa shida ilitokea hapa. Wakati wanapanga kuoana, wazazi wao walikataa, so ikabidi wametoroka. Okay, na wako wapi? Akasema kila mtu alitoroka akaenda njia yake. Okay, na vile kila mtu alitoroka akaenda njia yake, kila mtu ajui mahali mwingine yuko saizi. So akauliza, na huyu msichana anapenda huyu kijana? Akafikiria pale akakumbuka vile alikuwa na huyu kijana, akasema ya, yule msichana anapenda yule kijana sana. Akamuuliza sasa ikakuwaje? Akamwambia, akanyamazia story kijana akajamu kidogo akaanzisha tena akamwambia yeah, so nilitaka kupigia hiyo story hivyo hivyo hivyo. So na kutoa pale, so wakiendelea kufikiria hivyo, pia tunaona for the first time tunaona sura ya Tom mwenyewe sasa, boyfriend wa nani? Boyfriend wa Kate. Yuko Nairobi tu hii, ni kama alikuwa mahali mjengo. So pia naye alikuwa anakumbuka vile nani alikuwa anamwambia huyu Kate akimwambia mazee, hii siku moja tutaoana, siku na akamwambia pia na naona ni kama tutapoteleana. Pia akakumbuka kuna kitu aliongea akisema tusipooana tutatoroka. So pia alikuwa anakumbuka kumbuka hivyo. So Tom akiendelea kumbuka hivyo, kidogo Foreman anakuja akamwambia nataka utoke hapa mbio, kuna watu wanakuja kuinspect na wewe hujui una makaratasi, sasa nataka utoroke kabisa uende mbali. So jamaa akatoroka akaingia kwa nyumba pale yenye inajengwa jengwa. Okay, so nitakuwa nakwambia inakuwa aje. Subscribe pale mtu wangu wa nguvu, alafu tuone mambo inakuwa vipi pale mbele. So nakurudisha pale kwa nyumba, Kate akiendelea kana mtoi, mtu akagonga mlango. Mtu kugonga mlango alikuwa nani? Isabel, not Isabel, alikuwa Sharon. Sharon kugonga, mtoto akamwambia usifungue, akakawia kufungua. Akauliza ni nani? Akasema ni Sharon. Akaambia mtoto, tu wacha ni umesikia ni jirani yetu. Akamwambia hapana, hata watu walituvamia walikuwa jirani yetu, usifungue. Akamwambia fanya hivi, uenda pale bedroom, usimame kwa dirisha uangalie, wacha nifungue. So akafungua mlango. Kufungua mlango hivi, akamwambia umekuja nini? Akasema nimekuja kukujulia hali. Kukoje? Akasema niko poa. So kidogo nani naye pia akafika, Isabel. Akaambia pia mimi nimefika. So akafika hapo akaambia haya, karibuni mketi. So nakutoa pale na kurudisha kwa Mark. So Mark wametoka pale polisi, wako kwa gari wote ndani. So walikuwa wanaenda kupitia mzee pale hospitali. Mzee kumbuka ako na mzee anaitwa Barasa. Barasa ni yule babake Jaden. So akaongea pale akamwambia tunakuja in 5 minutes, wakati tumefika OC. So wakafika pale OC wakachukua mzee wakakuja. So ile kukuja walikuwa kwa barabara, mzee Neema alikuwa amekaa pale nyuma na mzee anaambia mzee unafaa ukuwe unameza dawa zako. Mzee akasema hapana, mimi nameza dawa zangu but kitu naomba ni wewe tu uchunge watoto wako. Sasa mimi miaka yangu nimemaliza. Akaambia baba usiongee hivyo. Usiongee hivyo. So tunajisikia Jojo pale anaboeka, anasema haki sijui nini, huku ni wapi, sijui nini, yani anaboeka boeka pale. So na kurudisha tena nyuma pale, na kurudisha kwa Kate. Sasa Kate wamekutana wote. Wamekutana wote pale. So akamuuliza, hey, lakini Neema hakuwa ana deserve hivyo, huyo ni Kate. Sharon akamwambia hapana, alikuwa ana deserve more than that. Alikuwa ana deserve more than that. Si ni wewe tu hapo ulikuwa unasema unataka atoke. Akamwambia ya, mimi nilikwambia atoke, lakini si kuambia afanyiwe vile anafanyiwa hivi. Akamwambia ya, ilikuwa lazima. Na deserve more than that. So nani akamwambia, huyo mama mwingine akamwambia lakini wewe unafanya vitu si vizuri. Akamwambia oh, wewe pia unakuwa against sana. Kidogo tena mama akasema hapana, lakini si ni huyu Kate alikuwa anasema watu wako na uhusiano. Alituambia pia mtoto wake alisema kati ya yeye na mamake waache kusumbua iwahusu. Sio vitu zote eti alikuwa anaongea. So Sharon akasema yeye at least sasa umekuja upande wangu. So wakaendelea pale wakiongea wakiongea.
So anaendelea kupitana, Sharon anaendelea kusema, "Kate, Kate, wewe ndio nini uliniambia hizi vitu zote, si ni wewe?" So Kate anajaribu kukataa, anasema, "Mimi usinitaje pali popote in case mambo ya umbani, usinitaje pali popote hapa hivi, sitaki kutajwa. Anyway, unajua ukinitaja Mark atani divorce, hmm? Na divorce akini divorce nitakuwa single mom, hmm? Nikiwa single mom nitakaaje na mtoto wangu, hmm? Huoni kama hii itakuwa hatari sana?" So akamwambia pale, so Isabel akaambia Sharon, hmm? Hiyo maneno ikuwe tu siri yetu. Hey, Sharon akasema, "Hapana, ndio mimi mzigo ikuwa yangu peke yako Kate, mimi mzigo unataka ikuwa yako peke yako na wewe ndio ulianzisha mzigo, iwezi nilemea mimi peke yangu, hmm? So tunaona Kate pale ako down sana, like sasa hii wakitaja hii story wakijua ni yako ndani. Kumbuka kuna wakati Mark alimwambia in case of anything mambo itakuwa different. So tunaona Kate ako na uchungu, ana feel vibaya sana. So madhe akashout pale akamwambia Sharon, "Hii story ibaki between sisi, na kuambia si nimesema ibaki between sisi?" So akamwambia, "Hey, mimi hey," kidogo kidogo akasema, "Ah, ni sawa basi, poa poa basi." So akiendelea hivyo Mark alikuwa anakuja pale kidogo, Jaden akapigia babake, alikuwa pale kwa hiyo gari. Sasa akiendelea kuwa kwa hiyo gari akampigia simu akamwambia, "Hata nimekaribia kufika." So wakafika pale kufika, so mzee akaambia babu akamwambia, "Upone haraka." Akaambia Neema pia poleni, kila kitu itakuwa sawa. Akaambia Mark pia asanti, na akaambia Mark, "Ukinihitaji in case of anything au niambie, mimi nitakuwa natokea, na mkuwe na siku njema." So pia wakashukuru pale, akashuka kushuka kwa gari akakutana na Jaden. Jaden akamuuliza, "Vipi, kwani kuna shida mahali?" So ndiye akamwambia kuna watu walikuja wakavamia Neema na babake pale na msichana yake. Aha, so na kutoa pale tena na kurudisha pale. So amekaribia nyumbani, kumbuka wale wako kwa nyumba. So mtoto alikuwa anachungulia kwa dirisha kidogo, akakuja mbia akaambia Kate, "Hey, akina mama wamefika." So wakati alisema akina mama wamefika, akapanic juu aliona Sharon so utapatikana tena kwa nyumba. So akapanic pale. So kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo, mtu wangu wa nguvu. But of course kama kawaida, subscribe pale ukuwa wa kwanza kukutana nayo. Subscribe, subscribe, mambo itakuwa fresh tena sana, mtu wangu wa nguvu. Ndio imeanza kushika chini sasa, ndio imeanza kushika chini mtu wangu, subscribe pale mazee, hiyo subscribe yako moja ni ya maana sana mazee, inafanya pia sisi tuna keep going, inafanya pia sisi tunakuwa na ile bidii. Kumbuka ilichelewa, lakini tumekuleta mpaka usiku saa 6 mazee. At least subscribe pale, itakuwa vizuri sana sana.